Jina ni Justin Kihara. Mimi ningependa kuwa pilot nikiweza kuwa mkubwa, na ningeweza kuomba usaidizi mtu yote mwenye ataweza kunisponsor mpaka niweze kumaliza, nitaweza kumshukuru. Mimi nimepata mashida mingi, hata kutolewa darasani, lakini nikaweza kufuzu, nikaweza kupata alama 68 katika mtihani wa KJSEA.
Kwa majina naitwa Ruth Duta, nimetoka Umoja, Nairobi. Na kijana hapa anaitwa Justin Kihara, na alikuwa anafaa kuripoti last week, lakini juu ya mashida ya school fees nikatafuta kila mahali nikakosa usaidizi. Sasa leo ikakuwa ni siku ya mwisho alifaa kuripoti hapa. Sasa ndio nikaona tu nimlete nione kama kuna vile anaweza saidika na aweze kuingia shule aendelee na masomo. Kuna venye nyumbani kuko, singependa, nilikuwa nataka tu akuje shule aendelee na masomo yake, asikuwe interrupted na ile mambo iko nyumbani. Nikataka tu nimlete akuwe na nafasi yake ya kusoma, kwa sababu yeye anasemaga anataka kukuwa pilot. Sasa nikaona nikimweka nyumbani akose kukuja shule, hiyo dream yake itazimia. Sasa nikaona tu nimlete, labda kuna mtu atamuona afikirie kumsaidia, ndio nini hivyo venye anasemaga anataka kuwa pilot. Niko sure siku moja atakuwa pilot juu aliweza kupata point 68. Tulikuwa tumekuja na box na tuvitu tudogo sana, tukapatana na mama, tulikuwa kwa gari moja. Vile kulikuwa ni usiku, yani masaa imeenda sana, tukaona hatutaweza kufika hapa. Ndio huyo mama nikamuomba kama anaweza kutupea mahali pa kulala. Ndio wakati tumeenda tukalala kwake, akataka kujua naleta mtoto nimenunua nini. Sasa ndio tumeanza kutoanisha vitu na yeye, akatukia sina anything. Sasa ndio akaniambia atanisaidia ambaie vitu kidogo, ndio at least tukikuja aweze kunini, aweze kama atachukuliwa at least akuwe na vitu, akuwe na tu vitu kidogo. Na ndio hiyo sasa tumekuja mpaka hapa. Ningependa kwa yule mtu anatazama asaidie huyu mtoto na school fees na hiyo nini, na hiyo school fees na hiyo uniform yenye hatujaweza kununua, na labda mtu anaweza tu jitolea aweze hata kumsomesha, amsongeshe hapo mbele, kwa sababu mi sina uwezo yoyote juu niko na wengine watoto na bado kuna mmoja hajaripoti shule, sina nini, sina uwezo ya kumlipia ile school fees inatakikana kwa hiyo shule, bado ako bidii. Mimi kazi yangu ile nafanya ndio niweze kulisha hawa watoto, huwa na mimi ni fundi wa nguo, lakini huwa nashona lipia. Kitu yenye imefanya nifike hapa, mzee wangu amekuwa na stress mingi sana, akakaa ni kama ameshikwa na depression. Sasa nikakuwa hawezi nisaidia anything. Kama hizi viatu amevaa ni zile alikuwa anasoma nazo huko kwenye alikuwa bidii, nayo ile box nimesaidiwa na sister yangu, ile ilikuwa inasoma na kijana wake. Kwa hivyo mimi ile nimeweza kununua ni kidogo sana.
Kwa majina naitwa Ann Ndegwa. Mimi nimekutana na huyu mama akiwa kwa gari, walikuwa wanakuja shuleni siku ya jana, akapata amechelewa sana. Mimi nikampea mahali anaweza lala, but asubuhi after kuniambia shida zake, asubuhi nikataka kujua mtoto ni nini amebeba kwa box alete shuleni. So nikapata vitu zenye ako nazo ni kidogo sana. Hangekuja nazo alafu aachwe shuleni.
So mimi nikamnunulia zile nimeweza, the basic needs, nimemnunulia zile zitamfanya aweze kuwa sustain in school for some few days ili aweze kukaa, maana mtoto mwenyewe inaonekana ako na bidii. In a public school kupata 68 point, huo mtoto ni kumaanisha ni mwelevu na kuna ile ndoto zenye ako nazo. So mimi ningetaka yule mtu mwenye anaweza msaidia, wacheni tushikane mikono tumsaidie mtoto aweze kuachieve dreams zake. Asubuhi imebidi niwalipie fare, najua hata hawakuwa wanajua haswa ni wapi walikuwa wanakuja. Nimeacha leo sijaingia kazi, ikabidi niwalete na niwalipie fare, maana hawakuwa na fare. Otherwise kama ni asubuhi wametembea, tumetembea distance kabla twende tupate gari ili waweze kuja.
My name is Mr. Kerry Odoyo. I am the coordinator of admissions of grade 10 in Nakuru Senior School. There is no mattress, there is no bed sheet. There is literally, I would say that this boy has just come with an empty box, so to speak. So this boy has no uniform, has no school fees, and the mother is here, and the mother is not capable of supporting this boy. So we are calling upon any well-wishers out there to support the dreams of this boy. He's a brilliant boy who was in a public school and he scored 68 points out of the possible 72. He aspires to be a pilot in future, and his dreams will be shattered if he fails to gain access courtesy of the 100% transition that the government has been championing. So let us get the well-wishers to come and support this boy.
My name is John Olekuyo, the Chief Principal, Nakuru High School, and has come with the mother, and we have received him. He has nothing. He has come for admission with an empty box, no school fees, and no any other personal items, including the uniform. We have listened to the story, and this is a student that needs a lot of assistance, need to be assisted to achieve his ambition and his aspiration in education. I've listened to the story, and the mother insisted that because of his desire for education, he wants to come to a boarding school rather than a boarding because of his challenges at home. And therefore we have received, and we are going to solicit from friends, well-wishers, and any other person so that he can be supported to have his education in school. Generally, grade 10 have reported with the midst of challenges, a lot of challenges. But we can report that as a school, because of our wide curriculum, we have attracted quite a large number of applicants. Very many of them have reported. I can say we are full to capacity. Our capacity is 600, and by yesterday we have 604 who are already in school. This is mainly because of that, the widest curriculum. We are offering all the technical subjects and the applied subjects, woodwork, metalwork, power mechanics, art and design, and many, many of the learning areas that were in the new CBE curriculum. So for that reason, we have attracted quite a number of turn-up, and because of the good performance we realized in the past KCSE, so we have had quite a good turn-up. I can say that the number is okay, credited. We are also ready as a school. We are prepared to receive them and to start learning with the CBE curriculum. We have fairly quite a number of teachers in the teaching and the learning areas. They have all undertaken the retooling that the Teacher Service Commission have done to our teachers, and therefore they are ready to begin the teaching and the learning process.